Alright, kuna fununu fununu ambazo zinasambaa sana eti kwamba Timbulo amembania Mo Music kurudi katika lebo yake ambayo alikuwa zamani. Je, Sam, hichi kitu ni kina ukweli gani ndani yake?
Timbulo na Mo Music wana historia ndefu. Kama ufahamu, ni kufahamisha kwamba rekodi ya Basi Nenda ya Mo Music isingeweza kuwa rekodi kubwa kama isingekuwa Timbulo kuweka mkono wake au kuweka effort yake kwa ile rekodi, ule msanii Mo Music kufika Dar es Salaam, umeona bana, na kupush kama ambavyo aliweza kupush awali na Mo Music kufahamika. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, Mo Music alishawahi kujitaja kwamba alijitoa kwenye ile record label ambayo pia anasimamiwa Timbulo, lakini sasa hivi anataka kurudi, afu design kama Timbulo ameweka mageti hivi, mshikaji anashindwa kurudi na kufanya maisha yake na muziki wake. Tumezungumza na Timbulo, ni kweli ameweka mtima nyongo kwa Mo Music na amefunguka.
Nikimzungumzia Mo Music ni kijana ambaye nikitazama maisha yake nilikuwa natamani kumuona mbali zaidi kuliko alipo sasa hivi. Na bado naamini katika yeye ni msanii mzuri na namuamini kuna siku atakaa vizuri atarudi. So nachokitegemea kutoka kwake ni kuona haso zake zinaendelea, kwa sababu mimi nimsaidia na sikuwahi kusema popote siku za nyuma, wala sikuwahi kusimama mbele bwana mimi ndo nimemsaidia Mo Music, unajua. Lakini mimi nimsaidia kwa kile kiwango ambacho niliweza kumsaidia. Sisi kwa imani yetu tunaambiwa toa mkono wa kulia, wa kushoto usijue ulichotoa. Kwa hiyo sikutaka kusema, hata siwezi kusema. Yeye ndo interview yake sasa, azungumze Timbulo anambania wapi, kivipi. Ila mimi ni mmoja kati ya watu ambao wakati Timbulo na naamini Mo Music anajaribu kutoka kwenye management, nilijaribu sana kumsisitiza na kumkataza asitoke. Hata iliposhindikana kwamba lazima aondoke kwa maelezo yake, nilijaribu sana kumsihi asipige kelele kuhusiana na management iliyopita kwa sababu hajui anakoenda. Maneno ya hekima sana. Baadaye yakabadilika na kuwa mengine, nilimwacha aendelee. Kwa hiyo leo kama anaona anatamani kurudi, ni kazi ya yeye na management yake, na hiyo ni kazi ya interview ni ya Mo Music na management yake kuwauliza. Sasa mimi tena inakuwa hainihusu kwa sababu sihusiki kwenye management yake.
Figisu figisu maneno, ukaniacha mie, ukaniacha mie. Si unakumbuka zamani mama, nilipokulaga yamini nawe.
Nilizungumza kuhusiana na wasanii wengi kuishi maisha ambayo yasiofanana. Wimbo mmoja wa Mo Music Basi Nenda ulikuwa ulitakiwa maisha yote ya Mo Music ya aishi kupitia ule wimbo. Yani ingekuwa ni system iko vizuri, lakini system haisupport. Nikimtazama Mo Music, nachoweza kusema kwa sasa ni ups and down. Kitu ambacho hata mimi kiliwahi kunikuta, nilishuka then nikapanda. Kwa hiyo inawezekana hata Mo akawa anapitia hiyo kitu, na mimi siwezi kuwa mzungumzaji sana pia kwenye hilo, ila natamani kuona Mo Music anakuwepo kwenye game zaidi, kwa sababu ni mmoja kati ya vijana ambao mimi binafsi nilisadiki kwenye uwezo wao na niliona toka kipindi cha mwanzo.
Na kutuambia Mo ameshuka kidogo.
Sasa huo ni umbea sasa mzee. Hiyo sio interview, hiyo tumuulize mwenyewe Mo Music na mashabiki wake wanasemaje. Mo ameshuka amepanda.
Tunatakiwa tumsaidie kidogo sasa, huku unatakiwa umtie nguvu kidogo kwenye management ambayo tunasikia kama unamkazia ili apande kidogo.
No, hii ni management ambayo wewe unaweza kuona management ambayo Mo aliikimbia, mimi ni brother yake kwenye management. Na management ambayo Mo aliikimbia ndo management ambayo imeendelea kumfanya Timbulo anaendelea kustick kwenye game. Ndo management ambayo inamfanya Meda Classic anaanza kuonekana kwenye game pia. Kwa hiyo sijui sasa mimi nizungumze nini tena kama yeye ni management yake aliona haimfai. Leo mimi naweza kumwambia nini kwamba hii management inafaa? So kama yeye anaona management inafaa arudi, yeye na management wakae chini tena wazungumze vizuri, kwa sababu mimi tena